Tunaendelea na kipindi hiki cha Nane Nane na PPR kutoka uwanja wa John Mwakangale, Nane Nane kitaifa hapa Mbeya, na mifuko ya hifadhi za jamii imeshiriki kikamilifu kama kawaida yao. Hapa niko mbele ya banda la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF, na nina yule mkurugenzi wa habari na matangazo Bwana James Mlowe. James Mlowe, jitambulishe, alafu mtambulishe mgeni wetu, itambulishe PSSSF imekuja kufanya nini kwa wakulima.
Asante sana Pasco, nashukuru tumekuwa Sabasaba pamoja tukafanya kazi vizuri. Nashukuru tena kukuona kwenye maonyesho ya wakulima Nane Nane 2022 ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Mbeya. Sisi kama mfuko wa hifadhi ya jamii PSSSF tunashiriki pia kwenye maonyesho haya kama tunavyofanya nyakati zote. Lengo ni lile lile, kuhakikisha kila fursa tunayopata ya kukutana na wadau, kushauriana na kutoa elimu tunaitumia. Lakini ningependa kwa sababu tuko kwenye maonyesho haya yanafanyika Nyanda za Juu Kusini, tuko na meneja wetu wa PSSSF Nyanda za Juu Kusini, ndugu yangu Ramadhani Mgaya, angeweza kuongelea kidogo nini hasa kawaletea wakazi wa Nyanda za Juu Kusini kwenye maonyesho haya ya mwaka huu. Karibu sana Ramadhani.
Asante sana Bwana James Mlowe. Kama alivyonitambulisha, mimi ninaitwa Ramadhani Mgaya, ni meneja wa PSSSF kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo inahudumia mikoa ya Njombe, Songwe, Rukwa na Katavi. Tuko hapa banda la Nane Nane kuwahudumia wanachama wetu wote. Wanachama wanapata huduma zote ambazo zinapatikana ofisini, ikiwa ni pamoja na kupata statement zao, kuangalia michango yao inakwendaje, kwa wale wastaafu kujihakiki, lakini hata kujiandikisha pia wanajiandikisha. Lakini kama alivyouliza Bwana Pasco, sisi tunahudumia watumishi wa umma. Sasa kwenye kilimo tunafanya nini? Kwenye kilimo tunafanya uwekezaji, kwa sababu kama unavyofahamu hifadhi ya jamii inapomwandikisha mwanachama, baadaye inakusanya michango yake, lakini kisha inawekeza ili kuongeza thamani ya fedha. Kwa hiyo tunawekeza katika maeneo ya kilimo. Kama utavyoona pale pembeni tuna wenzetu wa tangawizi. Mfuko umewekeza kwenye kiwanda cha tangawizi kule Mamba Miamba, lakini pia tumewekeza kule Morogoro Ngulu Hills ambapo tuna machinjio ya kisasa kabisa. Kwa hiyo ni fursa njema, tunawakaribisha wote katika banda letu. Karibuni sana wananchi, mpate huduma. Asanteni sana.
Basi wapenzi watazamaji, natoa wito kwa wale ambao ni watumishi au wanachama wa mfuko huu wa PSSSF, hata kama hujafikia umri wa kustaafu, wenyeji wa kanda hii ya juu kusini, njooni hapa John Mwakangale, tembeleni banda lenu la mfuko wa PSSSF, angalieni statement zenu. Unajijua kabisa hata kama nitastaafu baada ya miaka 5 au miaka 10 nitaondoka na nini. Ukishajua utapata nini, unapata kitu kinaitwa legitimate expectation ya kujipanga. Yaani unaanza wakati unafanya kazi kwa raha kabisa kwamba ninakuja kukamata fungu nene hili, nitafanya hiki na hiki na hiki. Na hawa pia wanakusaidia kushauri ufanye nini na fedha zako za kustaafu. Hebu tuingize kidogo hapo ndani muweze kuona hao kikosi kazi na mtapata huduma gani. Wapenzi watazamaji, ukiingia kwenye banda la PSSSF unaweza ukaona baadhi ya maofisa mbalimbali, na kuna baadhi ya maofisa hapa wengine unaweza kuona vipeperushi, machapisho, majarida na karibu kila mtu ana laptop. Kaka, jina unaitwa nani?
Anaitwa Eugene Molel, ni afisa matekelezo wa PSSSF.
Hii laptop unafanya nini hapa uwanjani?
Asante. Hapa mwanachama akija tunaweza tukaangalia taarifa zake, tunaweza tukampa michango yake, tunaweza tukamfanyia pia mahesabu yake hapa.
Wewe ni mwanachama wa mfuko wa PSSSF. Je, unajijua ukistaafu utapata kiasi gani? Tembelea banda la John Mwakangale, maonyesho ya John Mwakangale ya Nane Nane hapa Nyanda za Juu Kusini. Nenda banda lako la mfuko wa PSSSF uangalie statement yako. Dada, unaitwa
Okay. Naitwa Saluna Ali, afisa huduma kwa wateja kutoka ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Mbeya.
watu wakija hapa mnawapa huduma gani?
Asante. Kwanza kabisa tunawapa elimu kuhusu mfuko wa pension kwa watumishi wa umma, lakini pia tunawaelekeza namna ya kuangalia taarifa zao kwenye mfumo, lakini pia hata kuangalia kwenye simu zao za mkononi. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wanakaribia kustaafu tunawatolea taarifa ya michango yao, na hata wale waliostaafu tunawaangalia taarifa zao za pension, namna wanapokea pension zao na tarehe zao za uhakiki, kwa sababu kama mstaafu anapaswa kujihakiki kila baada ya miezi, kila Kila baada ya miezi 12 au ndani ya miezi 12.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Kuna ofisa mwingine, maofisa wengine wawili hapa. Dada, mtajitambulisha majina alafu mtuambie hapa kwenye banda nyinyi mnatoa huduma gani?
Naitwa Ngeneli Temu, mimi ni afisa mafao.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Alex Bwanakunu, ni afisa huduma kwa wateja mkoa wa Mbeya. Na umetuuliza swali moja zuri tu kwamba katika hii kompyuta yetu kuna nini kinapatikana hapa. Ni kwamba huduma zote za PSSSF zinapatikana hapa, kwa maana ya kufuatilia mafao, kupata taarifa za uhakiki na taarifa nyingine zote kuhusiana na mafao zinapatikana hapa. Kwa hiyo wote tumehamia hapa, huduma zote zimehamia hapa.
Jamani, kuna kitu wengi hawajui. Naomba niwamegee siri ambao watu hawaijuagi. Hii mifuko yote ya pensheni majengo ni magorofa makubwa kweli kweli. Kwa hiyo kama una shughuli ama una shida, unakwenda kwenye lile gorofa na unapanda magorofa na malifti na mangazi. Lakini wanapokuja katika maonyesho, kila kitu ni hapa kwa hapa. Hakuna tena ngazi wala gorofa wala lift. Jamani, wale wakazi wa Mbeya na vitongoji vyake ambao mna issue zozote za mambo ya mafao, fursa iko ndani ya viwanja vya John Mwakangale. Niko sehemu nyingine tena, kuna maofisa kama wawili watatu nao na kompyuta tena nyingine mbele yao. Jitambulishe jina.
Asante. Naitwa Hazina Konde, ni afisa matekelezo mwandamizi PSSSF Zanzibar. Karibuni pia na Zanzibar, tuna ofisi Michenzani Mall ghorofa ya 7.
Jamani, mimi nautangazia mfuko wa PSS miaka na miaka, sikujua kwamba kumbe jamaa wako mpaka Zanzibar. Yani taasisi za muungano ndio hizi. Asante sana dada.
Asante. Naitwa Amina Mwipagi Omari, ni afisa wa customer care kitengo cha Ilala. Karibuni sana tuwahudumie viwanja vya Nane Nane.
Jamani, hii ni sehemu nyingine, namalizia malizia banda.
Kwa jina naitwa Baltazari Mugori Mahe. Mimi ni afisa mafao mwandamizi wa Nyanda za Juu Kusini. Tunawakaribisha sana katika maonyesho haya katika viwanja vya John Mwakangale ili muweze kupata taarifa zenu za mafao, kuweza kujua kanuni mpya za ukokotozi wa mafao. Tunawakaribisha sana katika banda letu. Karibuni.
Jamani, natumaini tumeona mengi, lakini sehemu nyingine muhimu sana ni sehemu hii ambayo yule meneja wa kanda alitutajia. Labda James tueleze kidogo, watu wa mafao hapa. Naona tangawizi, naona wakulima hawa wanahusiana nini na mfuko wetu wa PSSS, na hizi tangawizi zimekuja kufanya nini kwenye banda letu?
Asante, asante Pascal. Sisi kama mfuko wa hifadhi ya jamii, moja ya kazi yetu kubwa pia ni kufanya uwekezaji wa michango ya wanachama ili kulinda thamani na mwisho wa siku kuweza kutimiza ahadi ya kulipa mafao yaliyonona kwa wanachama. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo PSSSF tunawekeza ni kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya wanachama. Kwa hiyo tangawizi unayoiona hapa leo ni matokeo ya uwekezaji wa mfuko wa PSSSF yaliyofanywa katika kiwanda cha Mamba Miamba kilichopo Same mkoani Kilimanjaro. Tuna ubia wa PSSSF na ushirika wa wakulima wa lile eneo. Wamekuwa wakilima tangawizi nyingi sana, lakini kwa sababu inakosa kiwanda cha kuchakata kwa kiasi kwamba tangawizi nyingi ilikuwa ikiharibika. Lakini kwa uwekezaji huu uliofanywa na PSSSF kwa kujenga kiwanda cha kisasa kabisa ambacho kinachakata tangawizi, kwanza imewahakikishia soko wale wakulima Mamba Miamba kupata masoko ya mazao yao, lakini pia sisi kama mfuko tunajisikia fahari kuwekeza kwenye sekta ambayo inaajiri Watanzania zaidi ya 70% wako kwenye kilimo. Kwa hiyo tunapowekeza huku na kuwasaidia wakulima hawa kupata kipato zaidi walivyokuwa wanapata awali, kwetu sisi ni jambo kubwa, lakini pia uwekezaji unaoleta marejesho yanayoweza kuchangia kulipa mafao. Kwa hiyo tumekaa nao hapa ili kuthibitisha kwamba tunafanya uwekezaji wenye manufaa moja kwa moja kwa wananchi, ikiwepo wakulima.
Mfuko wetu wa PSSSF unafanya kazi nzuri kuwezesha wawekezaji kama hao Mamba Miamba. Na hii Mamba Miamba jamani, tangawizi pia ina faida. Yaani kuna vitu vingine vizuri tunavyo na hatujajijua. Kaka, jitambulishe, tambulisha Mamba Miamba na utuambie kuhusu hizi product na zinapatikana wapi, na hata baada ya Nane Nane tuzipate wapi, na ukimalizia kwa kusema mfuko wa PSSSF umewafanyia nini?
Kwa majina naitwa Emmanuel Christopher. Ni afisa ubora wa kiwanda cha kuchakata tangawizi cha Mamba Miamba.
Ndugu mtangazaji, bidhaa tulionayo hapa kama unavyoiona ni tangawizi inayochakatwa na kiwanda chetu cha kisasa kabisa kinachochakata tangawizi kutoka ikiwa freshi mpaka kupata unga kama unaouona. Kiwanda chetu kina mashine za kisasa kabisa ambazo zinaweza kuchakata tangawizi yetu kutoka ikiwa freshi mbichi mpaka kupata unga. Na tangawizi inayozalishwa na kiwanda chetu ni yenye ubora wa hali ya juu. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, tangawizi yetu ni ya unga. Unga unavyoona uko clear, haijachanganywa na aina yoyote, haina vumbi wala haijachanganywa na kitu chochote. Pia haijakaushwa na jua, imekaushwa na mashine, imekaushwa na dryer na umeme. Hiki kinafanya ili iweze kuretain zile ingredient zake zote za tangawizi ambazo zinapatikana. Tangawizi ikikaushwa na jua, ingredient zote zinapotea, kwa hiyo inakuwa haina faida mwilini. Ndugu mtangazaji, tangawizi yetu hapa kama unavyoiona tunaiuza kwa shilingi 10,000 nusu kilo. Robo kilo tunauza kwa shilingi 5,000, alafu gramu 100 tunauza kwa shilingi 2,500. Asante sana.
Sasa jamani, kwa manufaa ya Nane Nane hii, wale wakazi wa Mbeya na vitongoji vyake, kama umeliona tangazo hili kwenye TV yako, ukija kuanzia kesho, wale wateja 100 wa mwanzo, hii tangawizi ya shilingi 10,000 wao mtapewa punguzo linaitwa punguzo la Pascal Mayalla, mtauziwa kwa shilingi 5,000. Hii tangawizi ya shilingi 5,000 mtauziwa kwa shilingi 2,000. Alafu hivi tangawizi bei gani? Hii ya 2,500 unakuja unapewa bure tu. Unasema bwana, mimi nimeambiwa na Pascal Mayalla nikija nitapewa tangawizi hii bure. Lakini nasisitiza jamani, wale wateja 100 wa mwanzo msikose.